Siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Huku tunaona mfalme Herode naye anataka endelee kutawala. Unajua zamani utawala ulikuwa unaenda kama Herode, unashangaa hapo mfalme Herode alitawala. Mfalme Herode alitawala, ulikuwa ni ukoo. Akitoka Herode anakuja Herode mdogo, ama mtoto wake, ama mtoto sio nani, yani wanatawala wako wao. Kwa sasa ulimwengu wa roho wakaona sasa anayezaliwa huyu Yesu aliyezaliwa ana nyota kubwa, wanaona kuna dalili ya uongozi. Ndugu zangu wapendwa, hivi vitu viko ulimwengu wa roho. Wewe unaweza usijijue maisha yako jinsi yalivyo, lakini wapo watu wa ulimwengu wa roho wanazoom maisha yako. Ndio maana kuna wakati mwingine wanapanikiza majaribu, changamoto, ili uchoke kuomba, uchoke ibada, uchoke kusoma neno, uchoke kufunga, uchoke kuomba, uchoke kukesha, ili wahakikishe wanaua ile nyota, kipawa, kalama, ile neema Mungu aliyokupatia. Wameshaona. Sasa ukishaona hali ya kuchoka, usikubali kuchoka. Wewe twende mbele, kazana maombi, kesha omba, tafuta Yesu atakuinua wewe. Haleluya. Tunamuona Yesu amezaliwa na Herode ameshamuona ni mtu wa namna gani. Alipoona ule ukuu wake ambao uko ndani ya Yesu, Herode akatuma mamajusi wale walikuwa soma nyota, akamwambia nendeni mkapeleleze huyu mtu ni wa namna gani, amezaliwa wapi, na mimi niende kumsalimia. Kumbe ilikuwa ni mtego pale. Herode akatafuta kumwangamiza Yesu. Kuna watu ambao maisha yao mlipozaliwa mlishaangamizwa. Leo utatoka kwenye hali ya kuangamizwa katika jina la Yesu. Kati ya mahubiri jifunze. Wakati mwingine kuna watu ambao wanakuja kukupa zawadi wakati mtoto anazaliwa. Usichukue tu na kutumia, weka mezani, shika mkononi, anza kutakasa kwanza kwa damu ya Yesu, afu anza kutumia. Analeta nguo kwa ajili ya kumvisha mtoto, anza kuzitakasa kwanza, afu anza kuzitumia. Usifishe tu, wengine wametumwa. Wameshamwona huyu mtoto ana kiwango kikubwa, miaka 20, 25, wameshapiga picha, wamemwona ni nani. Sasa wanatafuta kumwangamiza akiwa mtoto. Hebu acha tuseme leo siku yako ya kuzaliwa tunaikomboa, hata kama uliangamiza namna gani, leo tunarejesha. Narejesha uhai wako, narejesha afya yako, narejesha uchumi wako, narejesha afya yako. Sema amina wewe unayemwelewa. Kuna watu tai, hujawahi kucheka, hujawahi kutabasamu. Leo tunapokomboa siku ya kuzaliwa kwako, utaanza kutabasamu, utaanza kucheka, utaanza kukenua macho na meno yako mwemwele mwemwele. Tayari Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Anasema meno afunguliwe kwa jina la Yesu. Leo kuna watu watacheka, hata kicheko, hata sipochekesha, hata sipochekesha watachekwa. Kumbe amesha kuangamiza tangu nazaliwa. Wewe hautakaa kwenye ukiwa kwa jina la Yesu. Wewe hautakuwa kulia kwa jina la Yesu. Yesu akufute machozi. Nasema Yesu akufute machozi yako. Tuma mamajusi wakaenda. Nendeni mkaulize huyu mtoto wa namna gani? Umesikia? Wale majusi wakaenda wakafika pale, wakafurahi pamoja, kumbe wana mambo yao. Wakafurahi, wakafungua zawadi, wana mambo yao, wakampatia yule mama bali yao, mamake Yesu. Wakafurahi, kumbe kuna mambo yao. Wakati wanatoka pale, wanarudi kumletea majibu Herode. Bwana kaona kule mbinguni, anasema akawaonya mamajusi, msimrudie tena Herode. Bwana Yesu aonye wasoma nyota kwako, aonye mizimu ya nyumbani kwenu, sasa wasikushike tena. Yule aliyesimama alionya mamajusi, akaonya wachawi wasikushikie tena.
Amen. Yes.
Punga mkono juu namna hiyo. Yoyote aliyokupakata ulimwengu wa roho, mikono yake wake moto. Yoyote aliyokupakata miguu.
Moto. Yoyote aliyekubeba kifuani kwake, kifua chake wake moto. Kila mkono uliokukamata wake moto. Kila miguu iliyokupakata wake moto. Katika jina la Yesu. Sema amen ikawa hivyo. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema mimi ni bibi yake nimempakata tangu akiwa mdogo. Wewe unanielewa? Sasa akikupakata mzimu namna hiyo, tunashangaa yani wewe namna ya kukomboa siku uliozaliwa. Sasa unajua nakufundisha hapa ukamkomboe na ndugu yako na mtoto wako. Sawa. Namna ya kukomboa siku uliozaliwa. Wengine unakuta siku ya kuzaliwa anabebeshwa mikoba ya uganga. Mtu anazaliwa afa anakupa jina lake. Nanielewa eh? Yako yeye anataka uitwe Sikuzani. Unamuuliza nini maana Sikuzani? Yaani sikuwa nadhani kwamba wewe utazaliwa. Kwa sababu kuna watu walishakulani tangu siku ile uliyokuwa unazaliwa. Yaani katoto kadogo wameshawekeza ngome ndani yako. Bwana Yesu akufungue sasa hivi utoke kwenye hiyo ngome. Haya, namna ya kukomboa siku yako uliyozaliwa. Moja, omba toba kwa ajili ya siku yako uliyozaliwa, kwa ajili ya wazazi wako. Unasikia? Omba toba kwa ajili ya siku yako uliyozaliwa. Yaani hiyo toba tena uombe pia kwa ajili ya wazazi wako. Omba toba. Bibi anamwambia usiende mpaka nije nichukue kitovu. Anapeleka kwenye miti. Wazazi hawajui, wanachukua kitovu wanaenda kumpa bibi. Unamjua bibi anapeleka wapi? Mimi nakufundisha ukiwa na kitovu tupa mwenyewe kwanza, omba, kitakase, kifunike kwa damu ya Yesu, nenda kakiweke mwenyewe, sio kuweka ndani, katupe. Chimba shimo, fukia. Usimsubiri kumpa mtu. Unakuta leo kuna Pentecost mko hapa, mna vitovu vya watoto wenu mmepakiza kwenye begi. Unamuuliza kitovu kwa nini kwenye begi? Ah, hicho unajua kilikwenda kirudi. Nini? Si mchawi, si ushirikina huo. Mtoto akizaliwa kitakase kitovu, ombea kwa jina la Yesu, nenda kakizike. Cha pili kiko nyumbani. Kiko kwenye begi. Mwingine nilimpa bibi yake, nilimpa babu yake. Anapelekaga wapi na wewe umeokoka? Mimi nishaanza kuuliza. Kwani wanataka kitovu wanapeleka wapi? Mnaungamanishwa na miungu nyinyi bila kujua. Matokeo yake mtoto wako anaanza kuteseka, kuhangaika. Unaanza kusema moto, fire, fire, kumbe ni ujinga. Sijui wananielewa ama sijui ama wanasemaje sijui hao. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Tusome hapa. Isaya 48 mstari wa 8 na hadi wa 22. Soma.
Isaya.
Now,
Hukusikia naam,
wewe unasomaje mtumishi wa Mungu?
hukusikia naam, naam, hukusikia naam, hukujua naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka.
Rudia tena. Now, hukusikia, hukujua. Naam. Tokea zamani. Isaya ngapi? Ah? Aha. Endelea hapo. Endelea, endelea, endelea. Mstari ngapi huo upo?
Mpaka mstari wa naendea 9.
Wa 9. Soma.
Kwa ajili ya jina langu
Kwa ajili ya jina langu
nitaahirisha hasira yangu,
hasira yangu,
na kwa ajili yako
na kwa ajili yako
nitajizuia,
nitafanyeje?
ili nisifiwe, wala nisikukatilie mbali.
Aha.
10. Tazama, nimekusafisha,
Tazama nimekusafisha,
lakini si kama fedha.
si kama fedha.
Nimekuchagua katika tanuru ya mateso kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu.
Alikuwa na makosa gani wakati akiwa bado mtoto mdogo? Lakini hapa na